الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tuko katika darasa yetu ya fiqh alhadith kupitia kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anam mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhan جاء الإمام أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى. Na leo tutaanza katika kitabu al-buyu'i au kitabu al-bai'i. Na kitabu al-bai'i imefuatia baada ya milango ya al-ibadat, kama tunavyoeleza kila mara kwamba katika khasais za sheria ya Kiislamu ni kuwa msingi wake ni wahi, msingi wake na chimbuko lake ni alwahyu ilahi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliiweka sheria hii kupitia kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Majid, na kupitia mafunzo ya mtume wake Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo moja katika khasaisi zake na mumayizati zake wa sheria hii tukufu ni kuwa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa yatoka kwake basi imebeba khisisa au khasisa nyingine, nayo ni shumuluhu, kule kuenea kwake, kula mutatallabati alhaya, matakwa yote ya uhai wa mwanadamu, kiasi ambacho hakuna jambo linalofungamana na maisha ya mwanadamu ila sheria hii imeeleza. Alaqatuhu birabbi mathalan, mafungamano yake na Mola wake yameelezwa, kuanzia katika masaili ya imani na tauhid mpaka kufikia masaili ya ibadat. Kadhalika alaqa yake, alaqatuhu binafsi, mafungamano yake yeye mwanadamu na nafsi yake, wa alaqatuhu bimujtamaihi, na mafungamano yake na mujtamaa wake, yote yameelezwa kupitia sheria hii tukufu. Kwa hiyo utaona kwamba mafundisho yaliyokuja kwenye kupitia Qur'ani na Sunna utaona yanagusa katika imma katika masala ya al-ibadat, ahkamu al-ibadat, kuanzia tahara, sala, zaka, saum, haji, nadhri, yamin na mfano wa hayo. Na ukisoma Qur'ani utaona zimekuja aya takriban 140 zikizungumzia mambo haya. Alafu sehemu ya pili ikaja sehemu ya almuamalat, ahkamu almuamalat, mafungamano, matendeano baina ya watu, kuanzia uqud, tasarrufat, uqubat, jinayat, yani mikataba, matumizi, adhabu, makosa ya jinai, dhamanat, dhamana yani kulipa, na yasiyokuwa hayo katika mambo ambayo yanapangilia mafungamano ya watu wenyewe kwa wenyewe Na katika nukta hii utakuta ahkamu za kisheria zimegawanyika katika vipengele tofauti tofauti. Kuna al-ahkamu katika hizo al-ahkam, katika mambo ya muamalat kuna al-ahkamu ambazo zinaitwa al-ahwalu shakhsiyya. Al-ahwalu shakhsiyya ni zile ahkamu za usra, fiqhi ya kifamili, mambo ya familia, tangu kuanza kuiunda hiyo familia mpaka mwisho wake, yani kuanzia kuoa, kuacha, masala ya nasab, matumizi, mirathi na mfano wa haya. Haya yao katika mambo ya muamalat, na huitwa hivi sasa ukienda katika mahakama mbalimbali za Kiislamu na mambo ya qadha, utaona kwamba mambo haya yamepewa jina la al-ahkamu al-ahwalu ash-shakhsiyya, al-ahwalu ash-shakhsiyya. Alafu kuna al-ahkamu ambazo zinaitwa al-ahkamu al-madaniyya. Al-ahkamu al-madaniyya ni zile ambazo zinafungamana na zinaleta mafungamano baina ya mtu mmoja mmoja katika kubadilishana kwao na kuamiliana kwao, kama vile kuuza na kununua, yani bei, ambayo tunataka kuanza kuzisoma leo, babu au kitabu al-bei, masala ya bei, yani biashara, masala ya ijara, yani kukodisha au kukodi, rahan, watu kuwekeana rehani, kafala, sharika, mudayana, wafaa na mingineyo. Katika vitabu vya fiqh wanaweka takriban milango 25 na zaidi katika sehemu hii ya al-ahkamu al-madaniya. Lakini lengo ni kutengeneza mafungamano ya kimali baina ya mtu mmoja mmoja, na kila mmoja apate haki yake anayostahiki. Katika hili peke yake zimekuja aya takriban 70 zikizungumzia jambo hili, mambo ya al-ahkamu al-madaniya. Alafu pia kuna al-ahkamu al-jinaiya. Mtu anaweza kufanya taaddi katika kwa watu, akafanya akavuka mpaka, akampiga mtu, akamjeruhi mtu, akamvunja mtu, jinaya, au akamuua mtu. Sasa ziko hukumu zimewekwa maalum katika jambo hili, masala ya wizi, masala ya ujambazi, na yote yameelezwa katika milango hii. Lakini lengo kubwa ni kuhifadhi yani nafsi za watu na mali zao na heshima zao na haki zao. Zimekuja takriban aya 30 katika jambo hili. Alafu kuna ahkamu almurafaat au alijraat almadaniya au aljinaiya wa hakadha. Haya tuliwahi kueleza katika baadhi ya durus, lakini kwa munasaba wa kuanza au kumaliza ahkamu alibadat, kwa kumalizia masala ya haji na kuanza kitabu albay', tunaona kwamba tuyakumbushia haya tunayoyataja. Wachilia mbali hizo alahkamu ad-dusturiya, alahkamu ad-dawliya na mengine, alahkamu al-iqtisadiyya wal-maliya, al-akhlaq wal-adab. Yote haya yamekuja katika sheria ya Kiislamu, sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapakuachwa mlango wowote katika masaili ya dini au masaili ya maisha ila sheria imetoa ufafanuzi katika hilo. Kwa ni sheria iliyojitosheleza,